Wasanii wi Wa Wi Wa wi.
Wa. Wi. Wa. Wa.
Ah, ndugu wasanii, halo, shida nini hapo bwana Ozwadi? Shida nini bwana Kaswida? Ah, okay. Ah, ndugu wasanii, kama tulivyotangaziana kwamba leo tutakwenda location kwa ajili ya kushoot. Ah, lakini cha kushangaza nikiangalia hivi wasanii wote hamjatimia, wengine wamechelewa. Sijajua shida ni nini mpaka sasa hivi. Na ninawasiliana na mtu wa gari, ananiambia tayari gari ishafika. Kwa hiyo wasanii mmekuwa mmeniangusha pakubwa sana na mmekuwa mnarudi nyuma kimaendeleo.
Shikamoo director.
Marahaba. Kuliko unafika sasa hivi?
Nilikuwa na kazi mara moja pale nyumbani.
Oh. Okay. Sawa, jiunge na wenzio. Wasanii wi? Wa.
Wi.
Ah, ndugu wasanii, kama nilivyowadokeza hapo awali kwamba gari ishafika na maandalizi yote ni tayari. Kwa hiyo cha kushangaza, cast wa kike ndo anaongoza kwa kuchelewa. Hivyo basi kwa wale ambao bado, nadhani tutazidi kuwasiliana, lakini kwa sisi ambao tumefika, nimepewa mwongozo na maelekezo kwamba tukishaingia kwenye huo msitu, cha kwanza kabisa cha kuzingatia, uruhusiwi kufanya mapenzi katikati ya msitu.
Kwa nini?
Sio ngumu.
Subiri kwanza, sijamaliza kuongea. Lakini cha pili, uruhusiwi kujisaidia.
Kiongozi hiyo hapana hiyo. Kwa hiyo tukishikwa na haja kiongozi.
Sikilizeni. Na cha mwisho, uruhusiwi kumwaga damu yoyote ile, huo umeumia au umefanya nini, lakini damu uruhusiwi, kwa sababu ule msitu una matukio ya ajabu na ya kutisha. Hivyo kwa wenyeji na wazoefu wa ule msitu wamenipa maelekezo hayo. Kwa hiyo ni kuzingatia, ndugu wasanii. Nadhani tumeelewana ndugu wasanii.
Elewa, lakini mfano mimi nikapana na haja.
Sasa bora wewe mwanangu aje. Inakuweje sisi tukafika kule tukazidiwa?
Ah, wasanii wi wa ah, ndugu wasanii, hapa nakuwa na kigugumizi kidogo, lakini kwamba maelekezo yapo kwamba tukifika pale kuna nyumba ambayo tutafikia, sawa. Kwenye hiyo nyumba kuna choo pale pale. Kwa hiyo nadhani haja zetu zote tutamalizia pale pale, lakini cha kuzingatia hayo mengine ni muhimu zaidi, ila kujisaidia halina shida. Ukitingwa tu kidogo, kibanwa, unaweza ukatoka kidogo ukaenda kujisaidia. Nadhani maelekezo ni hayo. Nadhani tumeelewana, si ndio? Kuna swali lingine? Basi tunaweza tukaondoka. Njia ni yuko.
मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता, इसमें तेरा घाटा। मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता, इसमें।
Safi kabisa.
Polili.
Jambo jema kwa kweli. Arubu mnatembea vijana wangu.
Sasa kuna siku director unakotupeleka huku babangu.
Ndo hapa vijana.
Ndo hapa uongo.
Mambo sio mabaya.
Patamu sana.
Umeona? Wapi? Umeona kivutio?
Sio habari yako?
Salama tu.
Salama tu.
Karibuni, huku hakuna njia.
Ah, kiongozi.
No.
Ah, bwana kiongozi, kwanza sisi hapa ni wasanii. Tumekuja kushuti, hivyo basi tuliweza kuwasiliana na wenyeji wa huu msitu. Kwa hiyo tukawasiliana nao, kwa hiyo nadhani wakatupa majibu kamili kwamba tuje leo. Ndio leo tumekuja. Kwa hiyo nadhani unavyotuambia kwamba hamna njia huku, tunashangaa sana kwa sababu tumeshajipanga na tumeshawasiliana, kwa hiyo tunakwenda kwa location tu kwamba hapa tukipita hii njia tunatokea juu hapo nini, tunaingia kushuti kiongozi.
Siliana na nani? Na mimi ndio kiongozi na mlinzi katika huu msitu.
Sasa kivipi kiongozi, natuambia kwamba watu hawaruhusiwi kuingia huku?
Mimi ndio mlinzi katika huu msitu. Siwaelewi mnasema nini. Rudi mlikotoka nyie vijana.
Kivipi turudi tulikotoka?
Hatukuelewi sisi na
Msitu sio wenu,
Alo, kwani wastaarabu basi.
Ngoja nikae mimi. Kaa hapa.
Halo, wasanii. Njoeni basi. Njoeni basi wasanii. Da. Sawa. Wasanii wangu hao.
Sasa umeonaje huu msitu? Umeonaje dali wangu? Kwamba mimi penye nimepapenda, uko fresh.
What?
Director. Nini kinaendelea?
Wengine wako
Nikuulize mimi sijui. Hivi.
Sasa sikia. Hapa tukutane, sawa? Watafute wenzetu tukutane. Tujue jinsi ya kuondoka kwenye msitu.
Sasa tutakuta wapi? Tutakuta wapi director?
Alafu tuanze kuita.
Tutaita msituni, umeambiwa kelele hazitakiwi. Tumeshavunja masharti, tumejisaidia.
Wote. Alamu, alamu. Njoo bwana.
Director, bwana mimi nachoomba director bwana. Mimi kama vipi tuondoke nyumbani, kama sio kuondoka nyumbani au wenzetu hatuwezi kuwakuta bwana. Unaona hali inayoendelea, tuondoke nyumbani director. Sasa unawaza njia nini director? Njia zote hizi tunapita.
Njia iko wapi nakuuliza?
Nakwambia tuondoka twende mwanangu, atatukuta. Twende.
Mwanangu tukana nini pale?
Yaani jambo mwanangu. Msitu ndio wenyewe unatisha kweli kweli.
Sio poa.
Pale mwanangu.
Usichukulie poa ile kiumbe cha ajabu ni kinatisha balaa.
Kumbe kile ni hatari. Msitu wenyewe ndio huo unatisha.
Ndio.
Eh?
Yaani huyo mdudu ni jamani, namuogopa mimi. Hata nchi asele unapita wapi? Maga majani majani tu mengi mengi. Jamani, mimi napita najisikia baridi.
Ni laini, acha kuogopa.
Kaza.
Mwanangu, inabidi umpatie sweta.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kuna nini huko?
Kiona kile kitu kile.
Wanangu kinatisha wanangu. Toka nizaliwe sijaiona kitu kama kile.
Mwana kwa kama aji. Kwa kwanza nikae mwana. Kwa kama ujishikilia yani. Yaani umekuja hapa yani vurugu zote hizo kume kitu kidogo tunaogopa. Ume njoo hapa. Unakuwa kama mtoto wa mama.
Acha tu wewe. Gogo nilikuwa nakata kule.
Kaa chini tuongee kikao. Unakuwa kama mtoto wa mama mwanangu, kaza. Ndio shida ya kuwa mwanaume.
Mwanangu tunatokaje tokaje huko?
Ndio tukae tujadili.
Hapa ndio shida.
Director mwenyewe haonekani, si tutafanyaje?
Yaani pori lote hili. Kwanza wengine wako wapi?
Kwanza kuulizia watu muda huu.
Ndio hivyo tunatafutana.
Pori kubwa hili hatuwezi. Pori zito hili, basi tujadili jinsi ya kutoka huko.
Mwanangu, mpasie basi mtoto wa kike ile sweta na.
Na mwanangu anapenda kumwandapia demu wako naye.
Noma tu nalo tu, yaani unakaa tu nalo.
Mwanangu, mpe sweta demu yule baridi sasa hivi.
Mnazingua naye. Wote mnazingua kwanza.
Sio nazingua mwanangu,
Wewe ni
Na sisi wenyewe tunajisikia baridi.
wewe kaa kuliko kaa mtu.
wenzako tupo ngangali, wewe peke yako ndio vae sweta.
Ah, nimempa sasa mnaongea nini sasa?
Yaani wewe sasa unarusha hapa una ugomvi na mimi?
Mwanangu vaa sweta.
Mna ugomvi na mimi nini mnazingua tu.
Acha mwanangu tula.
Ha. Kwa mwanangu sweta hadi ndita zimekutana.
Haya, asante.
Ungekuwa utaacha hela.
Sio na kimeendesha kitu chenyewe kidogo hichi na dogo. Sweta tu na mind tu
Ubwabwa
Sweta nini kama
huyu kama shemeji yako na
huo shauri yako.
shemeji wa nani?
Sisi tujavaa masweta, wewe uvae nani? Kaza mwanangu.
Tujadili hapa hapa.
Wewe una vipi tena?
Na mawazo yake.
Afu mida ndio inazidi.
Mwanangu vipi tena?
Huko yani hata matunda hatuyaoni. Ah.
Huku map yangu inaonyesha inabidi tukutane hapa.
Mm.
Alafu pako empty.
Mm.
Alafu tena. Kwaje?
Mimi sijui.
Alafu mwaka begi la box. Oh, tuwe mara moja. Wewe.
Sasa sijui tutakuwa tunawakuta wapi.
Inaonekana wako mbali kabisa.
Ila Google Map yangu inaonyesha wako hapa hapa maeneo haya.
Ndio basi angalia basi. Director!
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 Iko hapa karibu. Sema director.
Msasa director. Hebu tuone, geuza. Yenyewe.
Anawezaje sasa kuiacha simu yenyewe huko porini?
Pepa.
Ni kweli director huyu.
Yenyewe kabisa, si unaona? Yenyewe. Yenyewe.
Mwenyewe.
Sasa tutakuwa wapo wapi jamani?
Hapa jaribu kitaita, hapa kama tukisikia kama hapo karibu.
Na huu msitu unaonekana ni mkubwa sana huu.
Kubwa?
Tutawapata wapi huko jamani? Ah.
Jamani, hapa tugawane sawa? Mwingine anaelekea kaskazini, mashariki, magharibi tukawatafute sawa?
Lazima basi mimi niende kwa mashariki.
Nitapita hiyo.
Lazamos! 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 Du. Ila leo nimeisha. Shida za kuja kuchelewa chelewa vitu tumeambiwa tumechelewa.
Waksi. Na direct. Hapa tumekaa tu lakini
Mimi najua ni sehemu mbaya.
tujadili jinsi ya kutoka hapa. Sijajua tunatokaje.
Hapa na mimi nimezunguka kote, niko tuzunguka hata njia tu. Sijua ndugu yangu, najua kinachoendelea bwana.
Wengi si unajua tena ndugu yangu.
Sasa wengi ya nini tu tuko wawili tu hapa, kile kiumbe kipo huko bwana. Endelea bwana, msituni mimi tuko wenyewe msituni. Kile kiumbe tumekiacha huko.
Kwa ndugu yangu tumtangulize tu Mungu, maana hatuwezi tukatoka bila kumtanguliza Mungu kwenye hatari kama hii. Mungu ni kila kitu, si unajua ndugu yangu.
Sahihi.
Mungu ni kila kitu, kwa sababu usipomtanguliza Mwenyezi Mungu hapa ni hatari tunaweza tukajikuta tunaishia matatizoni.
Pia tungekuwa tunaomba tungekuwa mapema bwana. Ingekuwa jambo rahisi. Sahihi.
Kwangu. Director jamani.
Shida nini bwana?
Director, tafadhali hata nimekuona. Si huku tulikuja kuwatafuta nyie huko. Ila vitu tulivyokutana navyo director, ah bora tunaonyesha njia miturudi nyumbani.
Mmekumbana na nini labda?
Tumekumbana na nini? Kwani hapo unakimbia nini wewe? Unachokikimbia hicho hicho na mimi ndo nachokikimbia hicho hicho. Mimi hapa tutaelewana. Bora unaonyesha njia tuende nyumbani.
Njia? Njia kitu gani? Yaani mimi mwenyewe nipo kwenye msitu sielewi natoka vipi. Alafu unaniambia masuala ya njia. Unafeli wapi bwana Boni? Mwenyewe hapa sielewi natoka vipi. Alafu unaniambia tena masuala ya njia. Yaani hivyo vitu sio vya kujiuliza. Yaani hapa ni kujadili jinsi gani naweza kuondoka kwenye msitu. Sasa unajua kunipa lawama sio namna gani vipi? Hiyo inakuwa haifai ndugu yangu. Nini tena?
Nini wewe?
Mbona unatushtua, shida nini? Shida nini sasa?
Mbona mkuku mkuku hivi? Eh? Ongea basi.
Kwani wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Sielewi mimi ambapo wapo.
Sasa mliachana wapi kwani?
Mimi hata sielewi. Yaani akili yangu imevurugika, yani haipo sawa, yani nimechanganyikiwa, sielewi mimi hata njia kutokea. Kwanza tuongee mambo kutokea. Sisi hapa tuko watatu. Yeah. Yaani hapa yani nakwambia naomba tutafute tu njia ambayo tuna uwezo wa kutoka nayo hapa, tukatoka humu ndani, kwa sababu mimi maruerue nayoona katika huu msitu nimekoma kuingia kwenye huu msitu director. Yaani bora mimi mngeniacha nyumbani ningeendelea tu kukaa. Yaani nimekoma tu kuingia kwenye huu msitu director.
Kwani hizi damu vipi kulikoni?
Yaani director, sasa sijui mimi nikuelekezaje unielewe. Niliacha msitu sina. Kuna sehemu nakwenda nilipita huko, yaani director nilipopita mimi nikazikuta madamaki yamemwagika njiani, nikajua mtu mmoja amekufa. Umeona, kwa kusudia pale director, mimi ndo nishaka nilipanda nikamimezimia ndo hivi sasa tumepata tu hii director, najikuta nimeumia hapa mgongo.
Yaani hapa napata, yaani yote yote ninayozungumza hapa napata picha kamili. Jana usiku nimesikia kelele.
Kwanza tuachane nayo kwanza director. Nilikuja na mpenzi wangu Oswadi, sijamuona hapo mimi, umemwona hapo kwenye director?
Yaani hapa unauliza maswali ya mpenzi wako wakati chanzo tokea yote haya imesababisha ni nyie. Umeona? Yote haya imesababisha nyie. Niliwaambia msijisaidie.
Hamna director.
Umeona?
Mimi nakulaumu wewe.
Niwaambia msikatekate majani. Angalia yote haya imesababisha nyenyewe. Watu wamejisaidia, watu wamekata majani, chanzo ni nyie, hapo mnanipa lawama direct.
Ni wewe, yani wewe usingesema kwamba tuje kwenye huu msitu, nafikiri ingetokea yote haya.
Lakini sasa director, hata ingekuwa hivyo sasa, wewe umebana, ongea ungefanyaje sasa?
Tena nao usiongee, umechelewa kuja kwenye project. Alafu unanipa lawama mimi.
Aya, lakini director sio sawa hivyo. Mimi nilikuwa tumebanwa tu.
Ndio, ndio, sio sawa. Tunaomba tuonyeshe njia ya kutoka humu ndani.
Mnataka njia ya kutoka?
Ndio.
Sasa hapa ni kujadiliana na nani na kuweza kutafakari.
Mimi sitaki kujadiliana na wewe. Sitaki kujadiliana na wewe.
Ah, okay. Twende. Si mnataka kutoka?
Eh, tunatoka.
Twende.
Tuonyeshe tu njia twende.
Director.
Wengine wako wapi bwana?
Anza kuulizia wengine tena mda huu.
Kwa hiyo nataka kuniambia ujue wengine wako wapi?
Wengine wako wapi? Box, Kaswida.
Ninao unachokutembea yani unakimbia hivyo. Unajua kwamba unanirusha milo, unajua kwa nilikotoka jinsi mimi nilivyo. Ah, kwaga naye serious bana. Ah, director ona watu wako naye bana.
Sasa sio muda wa kupeana lawama huu. Kikubwa ameshaonekana bwana Victor hapa ni kuongoza msafara. Sote tutoke pamoja mndani. Kwa cha msingi hapa ni kuondoka, sio kuanza kupeana peana lawama. Huu sio muda wa kupeana lawama. Tunge tela twende.
Twende tu.
Bwana mimi siwaamini. Kwani nyie kweli sio kwani mimi?
Hautuamini kitu gani?
Hebu naomba nikushike kwanza.
Twende. Ni mwenyewe.
Ndio sisi wenyewe.
Au nithibitishe kama Yesu? Sina alama za misumari au nina alama za misumari?
Director, twende, unaongea sana.
Yaani mwanamke kweli mnaniacha nyuma, nyinyi mnatangulia mbele.
Wewe sema unatembea taratibu sana na wewe.
Jamani.
Nini?
Sina
Mwenyewe.
Mwenyewe jamani.
Asante Mungu. Siamini macho yangu kama ni njia nimeiona. Asante.
Asante Mungu, nimeiona njia.
Nimemaliza kazi yako, wameisha wote.